The birth of a newborn is normally a bundle of joy to a family, and more so considering the high level of expectations in the said family. This new visitor for a moment makes a hurting mother who has just delivered in pain to forget that she is hurting as she looks at the new life she has brought into the world. Even the fathers are not left out. Everybody in the family is happy about the new addition in the family, with the hope that the new visitor will bring so much joy amidst the so many experiences they will have as the child grows. And for sure they do. For some people, they can't even start celebrating the birthdays in just the first 3 months after the child is born. But sometimes, the expected bundle of joy for some becomes a source of sadness, pain, and rejection. This experience sometimes comes on to parents who have children with disabilities, some of who come to know that their children have disabilities in their first days, or some who even know months or even years later. Most of these parents have never thought about children with disabilities, and some have only seen or heard about them as beggars on the streets. Most get into a situation of denial, and the family members and the community sometimes even rejects them or condemns them. Now today, we want to speak to a parent to understand how it was for them and even later find out how the whole process of adjustment would be. We'll probably even try and make it easier for the new parents so that a person knows about these things just in case it happens to them. Now, today we are going to take you to a place called Tol in Ruiru, Kiambu County, where we are going to meet the family of Ann Wanjiru, where just like any other family, they expected a perfect baby, and perfect in quotes, during delivery. So thank you very much, Mama Patience, for inviting us to your home. Asante.
Karibu sana.
Yes.
Yeah.
Now, we want to understand the experience of you learning about that Patience was deaf. And we want you to take us back to the point where you learned that your child was deaf. Did you know when they were just born immediately, or when did you come to learn about this?
Sikujua wakati nilimzaa. Nilimjua kama amepitisha miaka 3.
Okay. And between the age of 0 to 3 years, could you tell us about it? Kuna vitu ulikuwa unaona then unakuja ku recognize that they are problems.
Sasa kitu nilikuwa naona akiwa 0 to 4 months alikuwa ako sawa, hakuwa anagojeka. Lakini wakati alifikisha 4 ndiye akaanza kugojeka, kuconverse. Sasa unaona mahali mtoto anakuanga anakaa chini kwa kitu namweka. Sasa ndio nikaanza, wakati huo hata nilikuwa naona tukifungua kama TV hivi ama radio, naona anasikia. Lakini ikafika mahali hata ukiweka volume unaona hata ukienda nyuma ya mtoto hasikii kuna mtu. Lakini vile mimi alikuwa anagojeka sikujua ati kuna shida ya masikio. Sasa ndio tukaendelea hivyo, mtoto tu niona na hospitali. Akawa mpaka wakati wa kufikisha kutembea hajatembea. Sasa vile nilikuwa nampeleka clinic, nikaambiwa tuanze therapy. Sasa hapo ndio tukaenda, daktari akaniambia huyu mtoto wako bado hajatembea. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda hiyo therapy ya miguu. Tukaenda muda mrefu. Sasa siku moja kama nimempeleka tu Kenyatta Hosi, daktari akaniuliza, huyu mtoto wako uliangaliwa masikio juu umempeleka speech therapy muda mrefu? Nikaambiwa sijawahi. Sasa ndiye akanipea barua niende ENT. Ndio sasa tukabukiwa, tukapigwa picha, akaonekana asikii.
Okay. So during this time when the speech therapy was being done, you did not know if they were hearing or if they were deaf?
No, sikujua.
Okay.
Juu sasa nilikuwa tunaambiwaga watoto wetu ni delayed milestone.
Kwa hivyo hata sisi tulikuwa tunaona kila kitu itakuwa sawa.
Oh, okay. So at what age now were you now told that your child is deaf?
Age 4 years.
At 4 years, eh?
Miaka 4.
If you probably could take us back to you being told that your child is deaf, how was it for you?
Kwanza vile niliambiwa hasikii, mimi nilikataa. Juu mimi nilikuwa naona anasikia na nafikiria anasikia. Sasa naambiwa hasikii nashindwa. Sasa hiyo ni nini? Nikaona tu kama daktari hiyo picha haikutoka vizuri. Nililia sana huko hosi. Sasa nikabeba tu mtoto wangu, najua hata hakuwa anatembea. So nikashindwa hata nampeleka wapi mtoto hatembei. Nimeambiwa school replacement. Sasa tu mimi nikaenda na yeye nyumbani.
Coming up.
Hata sikuambiwa naenda kusoma wapi ama ni nini ingine nitafanya. Niliambiwa tu hivyo na nikaenda tu nyumbani na mtoto wangu.
There is no person who talked to you about this situation.
Sasa mwenye alinipea result aliniambia huyu daktari amekupima hata yeye hasikiangi. Kwa hivyo hata huyu mtoto anaweza soma. Nawe hata daktari hivyo tu.
And they did not tell you where you are going to start. Atasoma wapi? Atasoma.
Hata sikuambiwa naenda kusoma wapi ama ni nini ingine nitafanya. Niliambiwa tu hivyo na nikaenda tu nyumbani na mtoto wangu.
Okay. So let's go back to this day. You have been told that your child is deaf, and you have been told something about school what?
Replacement.
Replacement. Now, do you understand what this school replacement is?
Sasa sikuelewa juu replacement mimi kwangu wakati huo sasa nashindwa mtoto replacement na hata hatembei nampeleka wapi?
So you go home on that day. Give us your experience now as you are leaving the hospital, and who are you with, and who are you going to, so that you can probably even as a person probably know how that you are going to adapt to these changes.
Sasa mimi nilienda tu nyumbani na mafikira mengi kwa gari. Umebeba mtoto, umeambiwa hasikii, ako na shida zingine hatembei. Sasa mimi tu nikaenda nyumbani nikajinyamazia tu. Nikafikiria Mungu wangu atanisaidia na mtoto wangu atasikia. Sasa mimi nikakaa tu na mtoto wangu mpaka wakati alifikisha 5 years, Mungu akamsaidia akatembea. Sasa hapo ndio sasa nang'ang'ana tu nikampeleka hiyo nursery tu ya kawaida. Juu nilikuwa naambiwa interact na watoto, speech inaweza tu toka.
Between this age of 4 to 5 years, what were you doing?
Nilikuwa tu nakaa na yeye nyumbani juu hakuwa anatembea. Si unaona sasa huyu ni mtu wa therapy twice in a week.
Yes. So now
Coming up.
Sasa wengine walikuwa wanaona kama kuna kitu umekosea, uko na shida fulani. Juu nikurudisha nyuma kidogo, nilikuwa nimepata mtoto na akaaga.
let us talk about the support that you had from the members of the community, the members of the family. We even discuss about the father of Patience. Were all these people there to support you?
Ile kitu naweza sema, tuseme tu labda baba yake, lakini hao wengine sikuona support.
How did they respond? You have told them that Patience has this and this challenge, or you have been told that they have this problem from the hospital. How did they respond to you?
Sasa wengine walikuwa wanaona kama kuna kitu umekosea, uko na shida fulani. Juu nikurudisha nyuma kidogo, nilikuwa nimepata mtoto na akaaga.
Okay. That was before Patience now.
Sasa unaona before Patience.
Okay.
Sasa unaona mtoto wangu alienda na 3 months. Sasa nimezaa mwingine ako na shida nyingi, kugonjeka nini, hasikii, hatembei.
Yes.
Sasa ni kama walikuwa naona mimi niko na shida tu.
Okay. And in your family, do you have other people with the disability or another person from your family who is deaf?
Sijawahi ona.
So Patience was the first one in the family. Okay.
Alikuwa tu yeye peke yake, sijawahi ona mwingine.
Okay. Had you yourself heard about People with disability. Have you heard about children who are deaf?
Sijawahi sikia, lakini nilikuwa najua kuna shule, lakini sijawahi sasa jua sana mambo ya deaf. Nilikuwa tu najua kuna shule mbili nilikuwa najua kama Kaboi, ingine iko Nyeri Tumutumu, lakini sijawahi fikiria sasa hao watoto.
Okay. So this is something that is very new for you now. Oh,
Ilikuwa kitu sasa ilinipea changamoto mingi.
okay. Could you talk about these problems?
Sikuwa naongea, ilikuwa tu wenye tunaenda therapy nao, sasa ndio tulikuwa tunaongea na wao. Wenye sasa mnapatana kwa therapy, APDK, Kenyatta na wengine tulikuwa tunaenda Kariobangi. Sasa hao wamama ndio nilikuwa naona sasa tunaongea, mtu anakuambia wangu hata yeye hasikii, wangu haongei, wangu hajajawahi tembea hivyo tu. Sasa hao tu ndio tulikuwa tunaongea na wao, lakini hawa wengine kwa tu nakaa na mtoto wangu kwa nyumba tu.
So, and where were you living that time?
Ni huruma.
So the neighbors around you, you didn't communicate to them?
Sasa kuna masaa tulikuwa ukitoka nje, unaona tu mtoto ameangalia mtoto wako ni mkubwa, hatembei. Sasa unaona unakuwa tu mtu anajinyamazia na mtoto wako, wewe unajua tu shida zako.
Okay. Okay. And in the places where you go, probably in institutions like, do you go to a church or to a mosque?
Sasa mimi ni Mkristo, kwa hivyo niliacha kuenda church wakati huo juu kuna mtoto mkubwa.
Okay.
Sasa unaona, na nilikuwa saa hiyo natoka Huruma naenda Eastleigh kanisa. Sasa unaona huyu mtoto hata kumbeba ni shida. Sasa mimi nilikaa miaka kama 4 hata kanisa sikuwa naenda.
4 years. Okay. So now let's go back to the period of 5 years, and you have now taken Patience to school, to the nursery school. How did the school take him? Take her, sorry.
Shule hata ndio ilifanya sasa nipende sana. Juu sasa mwalimu alikuwa nikienda anampokea hata kama hatembei, anamkalisha pale mbele, alafu sasa watoto walikuwa wanasoma na yeye, nasikia wanampenda, wanamuita jina. Sasa tu alikuwa anakaa huko tu ni kama daycare.
Okay.
Alafu sasa nikaona ameanza kupewa kalamu, ana scrub hivi, anachora chora hivyo, naona mwalimu hata report form anampea. Sasa nikaona kuona hii tu hata anaweza andika, ana improve.
Okay. How was the performance?
Performance yake ilikuwa sawa. I think communication ndio ilikuwa inaleta shida.
Okay. Yeah.
Juu sasa hasikii.
Okay. Okay. Is Patience still in the same school?
Hapana.
Okay.
Nilimbadilisha, nikaambiwa sasa shule za deaf nazo zilikuwa na shida sana kupata. Sasa ndio after 6 hapo nikapata shule ya deaf nikampeleka.
At the age of 6 years now. Okay. And
Oh sorry, nilimpeleka na 7.
at 7 years.
Juu sasa ile ingine ilikuwa kama daycare. Juu bado alikuwa anafungwa pampers. Sasa unaona ungempeleka shule. Ilikuwa tu hiyo nursery hizi private.
Okay. How was it now for you when you have moved her to the school for the deaf? Did they improve in terms of the learning process? Did you see as if she was improving?
Hai, niliona mabadiliko sana.
Okay.
Hata nikaona mtoto wangu sasa akikuja ako jolly, ako sawa.
Yeah. Okay.
Nikaona kumbe hii ndio the right people. Sasa akikaa na hao watoto wengine wako kama yeye.
Okay. The school now was in the same Huruma area.
Shule ya kwanza nilihama na huko sasa nikakuja Kasarani. Kukuja Kasarani ndio nikaambiwa Greenhouse. Kuna shule ilikuwa Kariobangi South. Sasa ndio tukaanza kuwapeleka huko na wazazi wengine nilipata tu huko wako na watoto kama mimi.
Okay. Did you move because of work or because of the school? Why did you move?
Ya kwanza nilikuwa nimemove juu ya community huko. Sasa nikaona naweza kaa mahali ni kama tu kuna uendi vizuri. Juu wakati nilienda Kasarani ndio nikaona hata ametembea aka improve na nikapata wazazi, kuna support group tulikuwa tunaenda St. Francis. Sasa hiyo ikanisaidia sana. Sasa tunapatana na wazazi wanakuambia watoto wetu wanaenda hii shule hivyo.
Oh, na hawa wazazi, do they have also children who are deaf?
Yeah. Wako nao.
Okay.
Hata walikuwa tu the same age na wangu na wengine wakubwa.
Okay. So now you have moved to Kasarani. And is Patience still in the same school that you are now taking her there?
Sasa tulitoka ile ya Kariobangi South tukapata ingine Zimmerman. Bahati mbaya hiyo shule ikaisha tu, kama tumefunga shule tukienda January hakuna. Sasa nikakosa shule kabisa kabisa. Juu wangu sikuwa anataka aende boarding juu bado kuna vitu hata hakuwa anajua kujifanyia.
Okay. So where did you take her now?
Nikampeleka sasa, vile niliona nimekaa naye kwa nyumba kama mwezi na sijapata shule ya day ya deaf, nikampeleka bado normal school. Tukaenda nikitafuta sasa shule, ndio nikaenda Githurai, nikaambiwa hawana deaf ile Mwiki. Sasa mwalimu mmoja akaniambia kunayo St. George's Ruiru. Sasa ndio nikaenda nikauliza shule, nikapokelewa vizuri, tukafanyiwa assessment, mtoto akachukuliwa shule. Sasa mimi nikahamia pande hii ya Ruiru.
Okay. And is there improvement?
Iko sana kubwa.
Okay.
Juu sasa anaweza sign, anaweza andika na unaona hata kwa nyumba ako sawa.
Okay. Now let's talk about you. From the age of 4 and now Patience is how old now?
Now uko 12 years.
To 12 years. How has it been for you as a mother? What changes have you had to make?
Sasa kuna vitu mingi nimefanya. Naweza sema nimejitolea kabisa juu first thing nilikuwa ni mtu nimeajiriwa, niliacha kazi.
Okay. Where were you employed?
I am a secretary by profession. Sasa niliacha job nikae na mtoto juu sasa mtoto hatembei, hawezi akajipea chakula. Hata ukiandika wasichana wanamuacha, unasikia tu ameshinda amefungiwa nyumba. Sasa daktari mmoja akaniambia ukae na huyu mtoto wako ndio umpelekange therapy na unampindua. Sasa ndio hata aweze kutembea. Sasa nikaacha job, nilikuwa nafanya Nairobi.
Oh, okay. And if now you have left the job, now where do you get your finances now to support the child?
Sasa nilianza kazi za jua kali. Juu sasa akienda shule, naona ni mimi nampeleka. Nikaanza kufikiria ni nini naweza fanya. Sasa nikajaribu kuuza manguo. Zingine unaona ukienda hakuna wateja. Unaweza tu fungua ukimpeleka shule masaa kidogo, unafunga, unaenda. Nikaingilia mambo ya beauty, nikajaribu, nikafungua duka. Nayo beauty shop nayo ikanishida juu sasa rent ndio hiyo. Na ukiendea mtoto asubuhi umpeleke, umuendee, si unaona hata customer wamepotea.
Okay.
Sasa nikaona hiyo biashara hata nayo siwezi.
Can you take us through the daily activity now, eh? From the time when you are supposed to take the child to school to the time when you are supposed to pick them, and what are these challenges that now come in terms of time and your job?
Sasa kama mimi huamka kitu 5:30. So I prepare her. Yeye namwamshanga 6 on dot. Kama nimetayarisha kila kitu yake. Sasa anakunywa breakfast hivyo. Akimaliza sasa tunaenda mahali tunatembea mguu kidogo. Tunachukua kama tatu kanatufikisha stage moja. Ndio sasa tuchukue gari zingine za Ruiru. Alafu kutoka Ruiru town sasa tuna trek mpaka shule.
So the school is far.
It's far, about 4 kilometers from where I live.
Okay. Okay. Yes. So you get to school at what time?
Saa zingine tunaweza toka tu hapa 7. Na unaona tukitoka hapa tuende kwa stage, gari zinakuja zimejaa. Hakuna mtu wa matatu anataka kubeba mtu ako na mtoto. Na unaona saa hii wangu ni mkubwa. Hata mkiwa kwa stage wengine hawana watoto watakimbia, hata wataona wewe uko na mtoto anaenda shule. Sasa saa ingine tunaweza kaa gari zimejaa, tupati nafasi. Sasa tunakaa tu hapo, saa ingine sasa tuna trek ndio tufike mahali ya stage ya kuchukua gari za Ruiru. Sasa shule tunafikanga kitu 8:30 na shule tunafaa kufika 7:30.
And then after that, do you now go back home or do you go to do the businesses?
Sasa biashara hata si unaona siwezi saa hiyo. Juu hata kama ni kitu ya kuuza siwezi nikabeba na mtoto.
Could you tell us probably about the daily activities from the time now you are during the time now that you are taking patients to school? Eh? What are your daily activities?
Siku yangu inaanza kitu 5 asubuhi. Naamka, namtayarishia breakfast na hata kubath. Unajua sasa hiyo yote ni mimi namfanyia. Tukimaliza kitu 7 tunatoka ama 6:30. Tunaenda kwa stage kugoja magari ndio tuende shule. Saa zingine tunakaa kwa stage tunaona hakuna gari, tunawalk kama 2 kilometers ndio tupate mahali tutapata matatu za Ruiru. Sasa saa zingine tunafika shule kitu 8, 8:30 hapo.
Okay. And do you come back immediately?
Immediately nikimfikisha shule hakuna kitu nafanya, sasa ni kurudi tu home.
You don't go to do businesses or
Mimi biashara yangu juu nauzanga tu vitu reja reja, lazima nirudi kwa nyumba nisibebe, sasa nianze kwenda round.
So at what time can you now start doing the business?
Na kujanga saa zingine nafika kwa nyumba kitu saa 3. Napumzika, unajua saa zingine unamfulia kama ni uniform ya jana hivyo, namaliza hivyo, sasa kitu saa 4, saa 5 naenda. Nikienda by 2 na pack, sasa nikurudi ya vitu kwa nyumba, niende shule sasa nikamchukue 3:10.
Because again now you have to go and pick the child yourself.
Lazima juu sasa sina mtu anaweza nichukulia huyo mtoto.
Okay. And the child cannot come by themselves.
Hawezi juu sasa hata kama anaweza tu jaribu, hakuna mtu ata communicate naye. Amwambie mi naenda mahali fulani na gari za kwetu ni hizi. Sinaona hata lugha yake wataelewana hata na makanga. Saa zingine kwa barabara kuna hizi kama motorbike, kuna gari, sasa yeye hasikii. Unaona huwezi ukamwashiria peke yake.
Okay.
Hiyo ndio shida ile kubwa sana wakati tunawapeleka shule juu. Sasa lazima uwe hapo. Hata kwa class unamfikishaga kwa class, unahakikisha ameingia kwa darasa, ndio sasa unarudi.
Okay. So that means that you can't be in a daily job where you are from morning to evening.
Hiyo huwezi. Huwezi.
Okay.
Huwezi hiyo.
Okay. Could you tell us now that you have gone through that experience, what would you wish to have been different, either for you or for another parent, probably who is being told today or who will be told end of this week or end of this month or end of this year that their child has a disability? What would you wish that is different for them?
Mimi kitu ningeomba sana ni wakati mtu amepata mtoto pale kwa hospitali ama saa ile tunaendanga hizo clinic. At least mtu tunaelezwa unaweza pata mtoto challenged, unaweza fanya hivi na hivi. Juu sasa unaendanga hospitali unapewa mtoto, unaona ako sawa, unampeleka maclinic, ukikaa ndio unaanza kunotice. Unaona wangu kama angekuwa anagonjeka labda tungejua. Juu sasa sisi tulikuwa tunaenda speech therapy, kumbe sio speech, shida ni masikio.
Okay, so you think that there should be counselors who understand these things?
Yani unaweza pata mtoto wako hivi ama ako hivi.
Okay.
Alafu kitu ingine kama kule hosi, ukipewa result za mtoto, hiyo kwanza ndio iliniumiza. Sasa hujui hiyo ni nini sasa? Unajua unashanganyikiwa. Unashindwa kweli, unajua sasa uko hujaamini wewe unaweza pata. Unajua mtu anaonaga kama wewe huwezi ukapata huyo mtoto. Sasa ni wewe umeambiwa. Hiyo kitu inakufinya sana, unashindwa sasa utaenda wapi? At least huko labda ningekuwa na mtu anikansu kidogo, hiyo ingesaidia.
Okay. A person who should have probably told you the process and where you need to start.
About the process ya huyo sasa, kama mtoto ako deaf hivi ukubali hivyo, na safari sasa utaanza hapo, akienda hivi na hivi mpeleke hii shule, na hata uwe na mtu anakuambia kuna shule hizi na hizi Nairobi ama mahali unaishi.
Okay. What do you think would be done probably for you so that there would be change, so that it would become simple for you to raise Patience? What is the one thing that you think that if it was done for you, then life would be easier for you?
Mimi kitu ningekuwa nayo ya mwanzo pale tu niliambiwa mtoto wangu ako hivi na hivi, hapo ningepata tu mtu anicounsel vizuri, aniambie hiyo sio mwisho wako, ama mtoto wako tu ako sawa na wale wengine. So unaona, at least ukipata mtu atakuelekeza, safari itakuwa sawa.
Okay. Now, we decided to have a discussion with a specialist in the area of the deaf, Mrs. Grace Njogu, who will talk to us and explain to us how it should be when you are learning about the child who is deaf. What is the ideal situation? How are you supposed to be communicated to? And what can a parent do? We shared some information with you, and we want you to just probably talk to her so that you can tell her on the things that she would improve and the things that she would even do, even if there are things that she is not doing, to make sure that she assists patients.
Okay, thank you very much. Thank you, Mama Patience.
Welcome.
Thank you for the great work that you have done.
Thank you.
In fact, you have really supported your girl.
Thank you.
From what I've heard from you, you have struggled from the time she was young until now. May you continue.
Thank you for
Okay, thank you very much. I would like to tell you that, in fact, the struggle continues. Whenever you get a special child, many are the times that you are with her or him, you support from the time the one is young up to when they are old. And I believe when they are old, they become dependent. First, you must make sure that you learn sign language, because without sign language, you cannot be able to communicate well. So make sure you learn and understand how to communicate with her. She's growing up and she needs a lot from you, because she cannot learn from others, because what the teacher gives her is not enough. Number two, you must make sure that she goes to church, because that is where she learns about God and about the others, many that are there in the church.
Okay.
And I believe that the church that you attend, you must make sure that you have a sign language interpreter.
Yeah, just to ask, do you have sign language interpreters in the church that you go now?
No, we don't have.
Okay.
Yes, it is very important because she must learn as others, because as the preacher is preaching, she also must be nourished spiritually. So because we want her to be a whole child. Again, you must join groups, support groups, where you can learn from others who have children like her, so that what you know, you can tell the others, and what you don't know, you can learn from others. So I believe that the line that you have taken is the best, more so taking the child to school.
Okay. Do you have support groups around your area?
I have support groups.
Yeah.
I have one in Kasarani, and another one we talk in the WhatsApp group for the parents with children with hearing loss.
Okay, that's very important, because from them you are very much encouraged and know that you are not just alone. There are so many children who are deaf and with other disabilities, and they must be included in the society, and they must be brought up in the strongest way possible to fit in the community. Yeah.
Okay, but otherwise you think she's doing well?
So far she have done something, but still she needs, because
Okay. Okay. Do you go to church? What happens when you are there?
I just sit with her because in church school she has nobody to talk to her. So we go to the main church.
What does she need to do about that?
She must talk to the pastor.
Okay.
Yes, because she must be in church like any other child. She must be taken care of. And that is all. Yes.
And she probably has to accept to be the first advocate for the child.
Exactly. That's What she's supposed to, because she's the voice of that child, and not only her. Any other parent with a special child, you are the voice of that child. That every time you stand, you talk, you are the mouth of that child. So whatever you see that it will benefit the child, make sure without shying out that you say it and it is done.
Very much. Thank you for coming. For coming.
Thank you very much.
Asante sana.
Asante.